Kalimbo,
Shoka, lazima damu imwagike, lazima himaya ya Bombo iomboleze kwa uchungu.
Kalimbo mwandani wangu, hasira hasara.
Subira na mwisho Shoka, nimefika ukingoni mwa subira, na mkono huu ni wa damu. Lazima damu ya mtu teule imwagike leo.
Kumbuka, apiga ngumi ukuta huumiza mkono wake. Siku zote nyanya shindani na ndovu kunya.
Kamwe mwana wa mtawala hawezi kunipokonya Kauchi wangu eti kisa ni tamaduni za ngoma za uchumba. Hilo haliwezekani.
Usareka Kalimbo. Kauchi alikuvua nguo mbele ya umma aliposhiriki ngoma za uchumba. Hana hamu nawe.
Uko sahihi Shoka, umesema kweli. Kauchi hana upendo wa dhati kwangu.
Pole kamanda wangu, usipendwe usipopendwa.
Kauchi alinikaidi, akanidhalilisha na mwisho akanitemea mate usoni. Shoka. Kauchi, nakurai usiende kwenye ngoma za uchumba.
Nimeshakata shauri kwenda kuijaribu bahati yangu.
Yaani wataka kunisaliti mimi mpendwa wako kwa muda mrefu? Na vipi mpango wetu wa ndoa?
Kalimbo, nilikuvumilia kwa kuwa niliogopa mapigo, masimango na matusi, ila kamwe sikuwahi kukupenda.
Kauchi, maneno yako yamenivunja ujasiri. Hapa ndipo nashindwa hata kusimama wima.
Basi yeyuka kama uyeyukavyo mshumaa mbele ya mshale wa moto.
Nilidhani ukakamavu wangu na ujasiri midomoni mwa watu ungenijengea kuta za mapenzi moyoni mwako Kauchi.
La hasha Kalimbo, tambua wimbo mui hauongolewi mwana. Hulka zako mbovu zimekuwa donda sugu katika hii jamii. Mi namuhitaji mume mwenye sitara, tena kioo cha jamii.
Naomba unisamehe, nitabadilisha mwenendo wangu mbaya.
Pole, jahazi lishang'oa nanga.
Kauchi, naomba unisamehe. Kauchi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa Kauchi wangu aliponisaliti, na hivi sasa nasikia Arumba amemchagua katika ngoma za uchumba.
Kamanda, utabaki kuwa kamanda tu. Kumbuka palipo na wanawake hapakosekani vilio. Kamanda, kamanda.
Kauchi! We Kauchi! Kauchi!
Ala, kumbe ni wewe Nzingo. Ujambo mwenzangu?
Jambo niko nalo.
Jambo gani hilo?
Yaani wewe wajifanya mwana mapinduzi wa kupindua jahazi la mapenzi, sio?
Sikuelewi Nzingo. Alafu mbona wataka kuitibua furaha yangu?
Mnafiki hafikiki usiye na haki. Kazi yako kuchukua mabwana za watu.
Wala hiyo sio tajriba na mwendo wangu.
Sikiliza hiki bahari wa Bombo, mpika majungu. Na wala sitonyamaza ukiendelea kutamba na chumba wangu.
Jamani. Yaani domo kaya lote ile ni kwa sababu ya mwandani wangu.
We ukome kumuita wangu mwandani wako.
Ila alinichagua mimi katika ngoma za uchumba.
Tena usinitoneshe kidonda kwa msumari wa moto. Ulimzubaisha wangu kwa urogi wako na kiini macho.
Basi kwa taarifa yako, mimi ndo chaguo la na hata mzee wake mtawala Ngome wa Mwangome kashanikubali kama mkaza mwana eh?
Nitakukomesha wewe.
Acha nini kupigana nini shida nini?
Acha nimkomeshe ukahaba Bombo.
Pati suluhu, pati suluhu.
Maliza huyu.
Wamuona hicho kidogodogo chake, wamuona.
Yaishe, yaishe.
Simuachi, nakwambia na sitakuachia, simuachi.
Ewe muiba wangu nakutumia wangu wimbo, mbona chombo chenda yombo, maduya tupaka shombo, inuka wangu muiba, wewe ndo mjuba wangu, mbingeni dunga kijiba, baba nipe japo kwa kibaba.
Nzingo, mbona sikuelewi?
Wangu, niliwaacha mahasimu wangu kujishasha kwenye ngoma za uchumba, lakini leo ni zamu yangu ya kukunengulia mauno ili uridhike nyonda wangu.
Nzingo, ukurasa wa ngoma za uchumba huo tushafunga. Mambo ya ngoma za uchumba yalipitwa na wakati bwana.
La hasha, Zombo bado umekita mizizi moyoni mwangu. Wewe ndo nyonda wangu, sabuni wa roho yangu, baraka wa moyo wangu.
Sikiliza Nzingo, mimi nilifanya maamuzi siku ya ngoma za uchumba.
Hayo hayakuwa maamuzi yako. Kiini macho na ganga jam na za Kauchi zilikufunika macho kutotambua mpenzi wako halisi.
Nakusikitikia sana, pole pole sana Nzingo. Wajua marikebu ya huba kati yangu na Kauchi wangu ama mpenzi wangu Kauchi tayari imeshang'oa nanga na inaselelea kwenye maji makuu.
La hasha, wewe ndio chaguo langu. Hebu tazama macho yangu.
Kwani macho yako yana nini?
Macho yangu yatakupeleka moja kwa moja hadi moyoni mwangu.
Kauchi, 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 Kauchi.
Rudi, mimi nakupenda. Rudi.
Kauchi, binti mrembo mfano wa Nurhuleini, eh? Binti wa peponi. Mbona hasira tena?
Kirobo, ya Ngoso mwachie Ngoso tu.
Una maana gani Kauchi?
Cha kuingilia mambo yasiyokuhusu ndewe wala sikio.
Kauchi, mimi naona hamaki na kupita kimo. Hebu nieleze ni kipi kinachokusibu?
Kirobo, acha tu mimi niende. Salamu zangu Rumba na mpenzi wake Nzingo watazipata.
Lakini Kauchi, kila mmoja hapa Bombo anajua kwamba wewe ni chaguo la mwana wa mtawala Ngome wa Mwang'ombe.
Kirobo, acha sasa nikupashe. Rumba. Nataka kuufunika umma kwa miani ambao wa kunichagua mimi katika ngoma za uchumba, ilhali mtima wake umenata kwa Nzingo.
Kumbuka Kauchi, Nzingo ni mpenzi wangu mimi na niko huru naye kufunga ndoa baada ya kuachwa ni
Rumba.
Basi kwa taarifa yako, nimetoka kuwafumania mwenyewe kwa macho yangu hivi wakiwa wameshikana katika hali ya mahaba.
Ah! Ah! Kumbe ni kigeugeu kiasi hiki. Kivipi atapike kisha arudi haramu?
Hilo namwachia yeye pamoja na mpenzi wake Nzingo.
Mimi nishakata shauri.
Kauchi, usiende basi, njoo. Njoo tubaki wawili. Kauchi. Kauchi, njoo tubaki wawili kama mume na mke. Kauchi. Wa Kauchi. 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 Wa Kauchi.
Kalimbo, nisamee, unipe uhuru wa maisha yangu.
Mbweha wewe, kerengende, chenene mnene, buzua usiyejua kuzua, na ukibwata neno jingine na kukata kichwa chako.
Makosa yangu ni gani? Mimi ni mtumishi wa watu.
Wewe pamoja na wale mabuzua masogange mnaojiita baraza la wangwana wa Mtemi, si mulikaa mkapanga kuandaa ngoma za uchumba ili kumnyakua Kauchi wangu?
Samahani, ngoma za uchumba ni tamaduni na asisi za jadi na jadudi za Bombo. Hiyo haikuwa swala ibuka.
Hata wadudu, nyasi na watu wa Bombo wanajua ya kwamba Kauchi ni chaguo langu. Kivipi mumuunge mkono mwanamtawala amnyakue Kauchi kwa kisingizio cha ngoma za uchumba?
Nisamehe, mimi sikuhusika kamwe na hiyo. Hata Kazibure mwenyewe hakufurahia uamuzi huo.
Wacha kunifanya bonzo wewe. Kazibure alikuwa na vigezo gani vya kufanya hivyo?
Kazibure mwenyewe aliongea kwa kinywa chake kabisa, akaniambia amependekeza wale dada zake wawili, Duche na Badora, ili wachaguliwe kwa ngoma za uchumba.
Swadakta, sasa umegusa na kutekenya midadi ya furaha yangu. Simama, enuka. Mimi, wewe na Kazibure tushirikiane ili azma ya Kazibure itimie na Kauchi apate kurudi kwenye mikono yangu.
Sawa, na kuahidi tutashirikiana. Bora uniahidi maisha yangu hayatakuwa mashakani.
Sasa unaweza kwenda, ila ukinisaliti ujue kichwa chako ni halali ya mikono yangu.
Kamwe sitakusaliti.
Sawa, na hii ibaki siri baina yangu mimi na wewe.
Na kuahidi itakuwa siri ya mtu mwingine.
Ondoka haraka! Ondoka!
Kauchi! Kauchi jamani! Yaani kuna kuniaga Kauchi. Ah, Kauchi. Ah. Kwa hiyo baba amekufanya katika uamuzi huo jamani Kauchi. Ah. Ah. Kauchi. Jamani Kauchi amejinyonga jamani. Jamani Kauchi amejinyonga jamani. Kauchi jamani.
Kirobo, Kirobo, umetuzungusha kote mchana kutwa mpaka imefika usiku. Eh? Una hakika na maneno unayosema Kirobo?
Rumba. Kauchi mimi nilikuwa naye akaja huko msituni.
Kirobo, kama kauli yako ni potovu, basi baraza la mtawala litakufungulia mashtaka la jinai.
Mshauri mkubwa na Beja. Kauchi alijinyonga kwenye ule mti ambao niliwaonyesha kule.
Kauchi wangu, umeenda wapi? Na mbona mwili wake hatukuuona?
Rumba, njia mbili zilimshinda fisi.
Una maana gani Kirobo?
Muulize huu Beja anayetafuna nyama mbili kwa wakati mmoja.
Kirobo, acha mzaha. Mchumba wangu ameteketea, alafu unaongea maneno ya mzaha hapa.
Rumba, hata kama wewe ni mwana wa mtawala, ama mtawala mtarajiwa, kama hatuwezi kukuacha ucheze hawa mabinti wa Bombo hapa kama mpira wa kona.
Kirobo! Unajaribu kudunga msumari wa moto kwenye kidonda Kirobo. Mchumba wangu ameteketea, alafu wewe unanipatia tuhuma za kizandiki.
Sikiza nikwambie, kabla Kauchi ajitie kitanzi, alidai kufumania wewe katika hali ya mapenzi ukiwa na mtalaka wako Nzingo ambaye ni mchumba wangu mimi,
Kirobo, una hakika Kauchi alikwambia maneno hayo?
na alidai atajitia kitanzi ili wewe na Nzingo mupate ujumbe wake.
Kauchi, Kauchi wangu,
Hebu niacheni, niacheni, nasema niache.
Kauchi wangu.
Na huo ndio ukweli bayana kama mkuki.
Hamumuondoeni hapa huyu kabla sijafanya kitu ambacho kitawaridhisha.
Niacheni mimi, niacheni, nasema niacheni, niacheni.
Badora. We Badora.
Naam kaka.
Yuko wapi dadako? Hebu naomba muite aje hapa.
Duche! Duche!
Ala? Kwani alikuwa ameenda wapi? Ama bado anachezewa na huyu mlofa Jaku anayemdanganya kwa penzi bandia?
Lakini kaka, Jaku na Duche wanapendwa dhati.
Fyata bakuli lako wewe. Mimi siwezi ruhusu hata mmoja wenu aolewe na maskini hohehahe. Mahari ya ng'ombe na viriba vya pombe lazima tuvipate hapa. Sijui unanielewa?
Shikamoo kaka.
Umetoka wapi wewe kibahaluli?
Nimetoka msalani.
Msalani unakunya kamba. Maana mimi nimekaa hapa jisali zima. Sasa nisikilizeni. Tena mnisikilize kwa makini.
Sawa.
Sawa kaka.
Kuna habari njema zimetufikia.
Aha, kaka. Habari gani hizo?
Kauchi aliyekuwa mchumba wa Rumba inasemekana hayuko hai.
Maskini. Hivyo atabaki kuwa mseja.
Ina maana ema nzima inabaki ikiomboleza.
Nimekumbuka dada. Nzingo aliyekuwa mchumba wake wa zamani ataichukua nafasi yake tena. Kwa maana paka akiondoka panya utawala.
Dada, kumbukeni mila na desturi zetu, lazima tafute mpenzi katika ngoma za uchumba.
Swadakta, uko sahihi Badora. Na tena vita vya panzi ni furaha kwa kunguru.
Una maana gani kaka?
Tupatilizie hii nafasi. Kifo cha Kauchi ni mafao kwenu.
Kivipi tena?
Msiba wa Kauchi ni harusi kwetu. Rumba lazima achague mmoja wenu kwenye ngoma za uchumba, ndio tupate mahari kochokocho na kuwa malkia wakati mtawala atakapokufa.
Ha? Kaka, yaani msiba mwanzo umepokea kwa vifijo na nderemo.
Duche, Duche, nimesema mjiandae. Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Sawa kaka.
Haya, mjiandae basi.
Hivi nikuulize, tuone mshauri nilipata masomo.
Hapana.
Nakuomba Wangu, unisamehe na unifungulie tena nafasi moyoni mwako.
Sikiliza Nzingo, kamwe mimi siwezi kutapika kisha nikarudi nikayala matapishi yangu.
Majuto ni mjukuu, na mimi najuta kwa yaliyopita. Naomba tu yasahau na tugange yajayo.
Sijui ni kitu gani kinakupatia ujasiri Nzingo. Mimi ulinikinai ile siku uliongea maneno yako ya kichimvi dhidi ya babangu mtawala. Umesahau kauli yako?
Wajua nini mpenzi? Hivi karibuni mtawala ataanza safari yake ya mwisho kuelekea kaburini alikotangulia marehemu mamako.
Unamaanisha nini Nzingo?
Hilo liko wazi, kila mtu anafahamu kuwa mtawala tundu la moyo, na hilo ni jeraha kwa sababu ya mamako.
Sasa ndio iweje?
Hivi karibuni atakata kamba na kumfuata marehemu mamako aliko.
Nzingo, akili yako inakutuma vizuri kweli?
Sikiliza mpenzi, baada ya kifo cha babako, wewe ndio utatawazwa kuwa mtawala wa himaya ya Bombo na mimi hapa Nzingo kuwa malkia wako.
Nzingo! Yaani wewe uko radhi kumwombea babangu mauti ili wewe upate kiti cha malkia wa Bombo?
Huo ndio kweli wazi uliobayana.
Sikiliza Nzingo, kamwe siwezi kuwa na mwanamke mchimvi kama vile wewe. Hivi ina maana uko tayari himaya nzima hii iangamie ili wewe upate cheo?
Basi naomba kama nimekosea mpenzi unisamehe.
Asiwezi. Niache. Niache bwana. Ulinidunga mkuki wa moto kwenye kidonda.
Rumba. Lakini kwa sasa mchumba wako Kauchi uliyemchagua kwenye ngoma za uchumba tayari ashaangamia kwa kujinyonga. Na mimi hapa ndo niliyebaki.
Sitokuoa. Heri nibaki kapera miaka yangu yote kuliko kuoa mwanamke kama wewe, nyoka. Nduma kuwili unayeuma na kuvuvia.
Rumba. Kama hutaki kunipenda na hutaki kunisamehe, mimi sioni haja ya kuishi.
Una haki ya kufanya kile kilicho katika fikra zako,